Ipo? Hakuna. Kuna watu wanasemaga hivi, pepo ipo kweli? Pepo hasa pepo ipo. Wana mashaka na pepo. Sasa mtu, yani tutaenda peponi baada ya hapa? Wengine wanaambizana hamna. Mashehe wanapiga mikwala tu, kisha kufa umeoza wewe, alafu tena peponi unaenda kufanya nini? Lakini leo nataka tuizungumze pepo. Leo nataka tuizungumze nini? Pepo kwa dalili za kisayansi. Qur'ani haiwezi kusema uongo. Mtume hawezi kusema uongo. Mtume alikwenda peponi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliitembelea pepo katika kisa cha Isra na Miraj. Kile kisa cha Isra na Miraj ndo kisa kilimfanya Mtume aitembelee pepo, na ndo kilifanya Mtume autembelee moto, na ndio Mtume alienda mbele zaidi ya pepo na moto. Wajanja tangu zamani na wajuaji wapo. Hata maswahaba nao walikuwepo wajuaji na wajanja. Yaani yeye jambo analitangulia kabla hata hajalijua vizuri. Walikuwepo. Kuna watu saizi anaijua Manchester City lakini hajawahi kufika hata Dar es Salaam. Au hawapo? Yaani anapotaka kukuelezea Manchester City, yani wewe mwenyewe unaweza ukafikiria huyu amewahi kufika jiji la Manchester Uingereza. Kumbe hata Dar hapa jui, mwisho wake wa mwisho Tabora. Yaani katoka Mpanda kaenda Tabora kaishi hapo, hajui hata Morogoro wala Dodoma. Lakini anataka kukufundisha Manchester City papoje. Sasa maswahaba wakawa wanabishana, pepo iko hivi, pepo iko hivi, pepo iko hivi, pepo iko hivi. Mwenyezi Mungu akamletea Jibril wahai. Jibril akamletea Mtume sallallahu alaihi wasallam wahai. Akawaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kile wanachokifikiria kwamba pepo haijawahi kusikia sikio, haijawahi kuona jicho, wala haujawahi kufikiria moyo namna na thamani ya ujenzi wa pepo ilivyo, alafu ikawa sawa sawa. Yani hakuna sikio limewahi kusikia sifa yake, wala hakuna jicho limewahi kuona ladha na hali yake, wala hakuna moyo umewahi kufikiria angalau pepo ikoje ikoje, alafu ikawa zile fikra au kile ulichokiona au kukisikia kikaendana hata na nusu ya pepo ilivyo thamani yake. Hilo jambo Mtume akasema halijawahi kutokea. Maana yake nini? Maana yake hakuna mtu anaweza kuizungumza pepo kwa maana ya kuiona, kuithibitisha. Uthamani wake uko juu kwa kila unachokifikiria na kukiwaza, lakini ipo. Tutakwenda kuzungumza dalili za kisayansi zinazothibitisha uwepo wa pepo. Tumesema pepo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliipata na kuiona katika Qissatul Isra wal Miraj. Safari hii Mtume alienda tarehe 21 mwezi Juni, tarehe 26 mwezi Juni mwaka wa 621, sawa na mwaka wa 11 baada ya Mtume kupata utume. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipoenda safari hii, aliporudi, Mwenyezi Mungu akairipoti safari hii katika sura mbili tofauti. Sura ya kwanza ni surati Al-Isra na sura ya pili ni suratu Najmi. Katika Al-Isra ama suratu Bani Israil, aya ya kwanza tu pale Mwenyezi Mungu anasema Subhanalladhi asra biabdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiun basir. Allah anatuambia sisi juu ya safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Subhanalladhi asra biabdihi laylan min almasjidil harami, utukufu ni wa Mwenyezi Mungu aliyemtoa mtume wake katika kipande cha usiku mmoja kutoka Masjidil Harami, kutoka msikiti wa Maka, ila almasjidil Aqsa, mpaka msikiti wa mbali wa Palestine. Alladhi barakana haulahu linuriyahu min ayatina, msikiti ambao tumeubariki na vilivyomo pembezoni mwake. Mwenyezi Mungu anasema tumevibariki, linuriyahu, tumemfanyia hivi kumuonyesha Muhammadi ayati, min ayatina, kutokana na sehemu ya kudura zetu. Innahu huwa samiun basir, hakika yake Mwenyezi Mungu ni muweza samiun basir, hakika yake Mwenyezi Mungu ni mwenye kuona na mwenye kusikia. Qur'ani inatufundisha kwamba Muhammad alipelekwa safari hii.
Na hii ni mada peke yake. Hii safari ya kwanza tu, kabla ya kwenda hiyo safari ya mbinguni, hii ya kwanza tu ni mada. Kwa sababu Mtume kwenye safari hii alisafiri na Jibril, alisafiri na Mikail, alisafiri na baadhi ya malaika kundi kubwa, na alisafiri kwa mnyama anaitwa Buraku. Katika safari hii Mtume alisimama vituo vitano. Alisimama vituo vingapi? Vitano. Yani tangu anatoka Maka mpaka anafika Baitul Maqdis alisimama vituo vitano. Na ndo sistimu ya ndege leo. Ukiwa unatoka Dar es Salaam na Ethiopian Airline na unaenda zako Marekani, lazima upitie Ethiopia. Ukiwa unaondoka Dar es Salaam unakwenda Marekani na KQ, Kenya Airways, lazima utapitia Nairobi. Ikiwa unaondoka Dar es Salaam unakwenda zako katika nchi za Marekani na Ulaya, lakini ndege unayotembea ni labda Qatar Airways, lazima ukashuke Doha. Kama unaondoka leo Dar es Salaam unakwenda zako nchi za Marekani na Uingereza, lakini ndege unayokwenda kupanda ni Yemen Airways, lazima ushuke Sanaa. Kama leo unaondoka Dar es Salaam unakwenda zako Marekani, lakini ndege unayopanda ni South African Airways, lazima ushuke Johannesburg. Si mmenielewa hapo? Ya ndege haiwezi kuondoka Dar es Salaam wa inakwenda kwa, lazima upite kwao kwanza, alafu baada ya hapo ndo safari inaendelea. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anaondoka Maka anakwenda Palestine, kituo cha kwanza alishuka Madina. Kwao ndo kwake, ndo Mungu kamkadiria maisha yake hapo, ndo nguvu zake zilijengeka hapo. Mtume alishuka Madina kwanza. Katika vituo vitano alivyosimama, cha kwanza alisimama Madina, cha pili akasimama Shajarati Nur, mahali ulipo katika mti wa Shajarati Mom, mahala alipokuwa amesemezwa Nabii Allahi Musa kwenye mti uliokuwa ukiwaka moto, ambao mti huu uko kati ya Lebanoni na Misri, uko kati ya Lebanoni na Misri, katika jangwa la Lebanoni. Alipotoka pale akashuka Sinai, Misri. Alipotoka pale akashuka Baitul Laham au Betlehemu, kule katika nchi ya Jerusalem, Palestine. Na hapa Baitul Laham ama Bethlehem ndipo mahala alipozaliwa Nabii Isa alayhi salam na mama yake mzazi Bi Mariam, pembezoni mwa maji katika mji wa Bethlehem, kando kando ya bahari au kando kando ya maji. Kituo cha tatu akashuka Jerusalemu yenyewe, akaenda kushukia Masjid al-Aqsa, msikiti wa Aqsa uliopo Palestine, msikiti ambao ulisimikwa kwa mara ya kwanza, kiwanja chake kimenunuliwa na Nabii Ibrahim, na kuta zake kubwa za ujenzi zilijengwa na Nabii Allahi Daud, na baadaye akaumalizia kuujenga kisasa mtoto wake Nabii Allahi Suleimani mwaka wa 930 kabla Yesu hajazaliwa. Masjid al-Aqsa, msikiti ambao Mungu anasema alladhi barakna haulahu linuriyahu min ayatina, tumekuonyesha katika safari hii kudura zetu za kiungu ili upate kujua ukubwa na uwezo wa Mwenyezi Mungu katika kudura zake. Mtume sallam katika msikiti huu alionyeshwa vitu vingi sana. Allah anasema ndani ya aya hiyo, alladhi barakna haulahu, ambao tumeubariki na vinavyozunguka tumevibariki. Masjid al-Aqsa una vitu saba vimebarikiwa katika Masjid al-Aqsa. Msikiti Aqsa au msikiti wa Palestine Aqsa una vitu saba ambavyo Mungu amevibariki ambavyo havipatikani katika misikiti mingine. Yani vile saba vilivyomo katika msikiti Aqsa havipatikani Madina wala havipatikani Maka. Sijui mnanielewa vizuri? Hivyo vitu saba vilivyopo hapo Masjid al-Aqsa havipatikani Madina wala havipatikani Maka. Hivyo vinapatikana hapo tu, na ndio maana Mungu akasema alladhi barakna haulahu linuriyahu min ayatina, msikiti ambao tumeubariki na tumekuonyesha hivi ili tukuonyeshe kudura, sehemu ya kudura za kiungu. Yani pale kuna alama za kiungu za Mwenyezi Mungu katika msikiti ule.
Kuna ambazo Mtume alizikuta na kuna ambazo Mtume aliziacha. Katika Masjid al-Aqsa pale, mpaka mawe yaliyopo pale yanamwabudu Mwenyezi Mungu. Si mnanielewa vizuri? Mpaka mawe yanayozunguka msikiti ule yanamwabudu nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika yale mambo saba ambayo Mtume sasa kayaonyeshwa pale, na sisi tunafundishwa, tunaelekezwa, yale mambo saba, moja ni hayo aina za mawe zilizopo pale. Kwa sababu Masjid al-Aqsa sifa yake ya kwanza ndiyo mlango wa karibu zaidi kuingilia mbinguni kuliko mlango wowote. Dunia nzima ina milango 36 ya kuingilia mbinguni. Milango yote iko mingapi? Milango yote iko mingapi? 36 ya kuingilia mbinguni. Milango. Na 36 ndiyo namba ya moyo wa Qur'ani. Surati Yasini iko sura ya ngapi ndani ya Qur'ani? Sura ya 36. Surati Yasini kwenye Qur'ani sura ya 36. Na idadi ya 36 ndio idadi ya milango yote ya kuingilia mbinguni. Mlango mkuu kuliko yote ni Al-Kaaba ya Maka. Huo ndo mlango mkubwa, ndo geti kuu la kuingilia, na ndo mlango uko mbali zaidi kwenda mbinguni kuliko wote, kwa sababu mlango huo uko mkabara na arshi ya Allah. Si nimeeleweka vizuri? Yaani ikitokea leo arshi ya Allah itateremka chini, basi itatua juu ya Masjidi Al-Harami pale Maka. Sasa miongoni mwa milango 36, mlango ambao ndo distance yake shortcut kwenda mbinguni ni ule mlango wa Aksa. Sifa zake miongoni mwazo, ule mlango ndo mlango unaopitia roho zote zinazotolewa za binadamu hapa duniani. Yaani afe Muislamu au kafiri, kabla hajapoa roho yake ikitoka kwenye mwili, cha kwanza itakwenda Masjid al-Aqsa, alafu itapanda ngazi za miraji, itakwenda kwenye arshi, itasujudu, alafu itarudi, itakuja kukaa tena kusubiri hukumu ya Mwenyezi Mungu. Sijui mnanielewa? Yaani hata mimi na wewe tukifa roho zetu zitapitia pale. Hata Bushi akifa roho yake itapitia pale. Hata Netanyahu akifa roho yake itapitia hapo. Hata uwe mbali kiasi gani na pale, ukifariki tu, kabla kiwiliwili akijapoa moto, lazima roho kwanza ipite pale, iende ikasalimu, ikalete, ikatengeneze, ikalete taarifa kwamba nimemaliza jukumu, narudi kwenda kusubiri hukumu yangu. Kwa hiyo mlango ule ndo mlango wa kupitia roho zote zinazorudishwa mbele ya Mwenyezi Mungu baada ya kuondolewa duniani. Na mlango ule ndo mlango alioteremshiwa Bibi Hawa, mke wa Nabii Ibrahim, Nabii Adam, baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa Adam na mkewe Sara wameteleza kule peponi, wamefanya alichokikataza Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu akamsamehe makosa yake baada ya Nabii Adam kusamehewa. Walipokuwa wanateremshwa duniani, Nabii Adam aliteremshiwa India. Mlango wa pili, wa tatu uko wapi? Mlango wa tatu sasa uko wapi? India. India kuna mlango wa kushukia pia kutoka mbinguni. Katika ile milango 36 mwingine uko India. Bibi Hawa yeye aliteremkia Masjid al-Aqsa, Jerusalem, alishukia pale. Sasa kwa nini Adam kateremkia India? Kwa nini Hawa kateremkia Jerusalem? Tumesema mlango wa Jerusalem ni distance fupi, yule ni mwanamke. Kwa hiyo hata kumshusha Mungu kamshushia mahala pa karibu. Baba yule kasota, dume lile limepelekwa kule mbali, kateremshiwa India. Kitambo kweli. Safari ile kama ni ya ndege ile daa Marekani ile, ukikaa kwenye ndege masaa 24 mpaka unasahau uko juu uko chini. Lakini Nabii Allahi Adam aliteremshiwa India, na Nabii Allahi Adam, Bibi Hawa aliteremshiwa katika Masjid al-Aqsa, aliteremshiwa Palestine. Kwa mlango ule kwanza una sifa, ndio mmoja kati ya vimlango ambao kuna kiumbe Aliumbiwa mbinguni akateremshwa duniani kupitia pale, na kuna kiumbe aliumbiwa duniani akaenda mbinguni kupitia pale. Sijui nimeeleweka sawa sawa. Na ndo mlango aliopandia Yesu kwenda mbinguni, Yerusalemu. Sababu Yerusalemu ndo Yesu kapaa kwenda mbinguni. Usije ukajitia ufundi ukafikiria na Tanzania mlango wa kwendea mbinguni upo, haupo. Katika hiyo 36 Tanzania haujatajwa, haumo. Tutaeleza siku nyingine kila mlango uko wapi. Tuseme inshallah. Maana kuna watu wanatamani hiyo milango iko wapi, si nikakae hapo nitafika haraka kwa Mungu. Wewe fia huko kumpanda tutafika. Kwa hiyo moja ya sifa ya vitu vinavyobariki katika msikiti ule ni kuwa na mlango unaopitisha viumbe kwenda na kurudi mbinguni. Cha pili, pale kuna kaburi, makaburi ya mitume watakatifu wa Mwenyezi Mungu. Nabii Ibrahim kaburi lake liko pale. Nabii Ishaka kaburi lake liko pale. Nabii Allahi Yakubu kaburi lake liko pale. Nabii Allahi Yusuf kaburi lake liko pale. Manabii wangapi hao? Mangapi hao? Kwa hiyo kuna manabii wanne makaburi yao yako pale, na sio hao tu, hata Nabii Allahi Zakaria na Nabii Allahi Yahya makaburi yao yako pale. Kama ili kaburi la Nabii Allahi Yahya ndo liko pale kwenye kibla, pembezoni mwa kibla wanachosalia Waislamu kuelekea Masjid al-Harami, ndo kuna kaburi ya Nabii Allahi Yahya au Yohana Mbatizaji. Kwa hiyo kuna makaburi matakatifu ya mitume watakatifu. Lakini pale pia kuna makaburi ya wanawake wema, kaburi la Bibi Sara mke wa Nabii Ibrahim, na kaburi la Lea mke wa Nabii Allah Ishaq Yakobo liko pale. Nabii Allah Yakubu wake zake makaburi yao yako pale. Nabii Allah Ishaka mke wake Nabii Ishaka kaburi lake liko pale. Lakini pale ndipo kulipo na kigongo au kijingi au kijiwe au nguzo ambayo Mtume Ibrahimu alikuwa anamfunga Buraku. Buraku ni yule mnyama aliyempanda Muhammad wakati anakwenda mbinguni, eh? Yule mnyama aloletewa Maka yule. Yule mnyama yule ndo ulikuwa usafiri wa Nabii Ibrahim katika matembezi yake ya kila siku ya kugawa ukewenza na mitala. Toe Ismail na mama yake awahamishe. Na ilikuwa hikima ya Mungu kuwafanya wale wawili wasielewane, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameshatufundisha kupitia kinywa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kheri na shari zote zinatoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Wakati mwingine Mungu anakuletea maadui wa kukuchokola chokola, wa kukukorofisha korofisha, wa kukuwangia wangia, wachawi wanakuloga hapa Mpanda mpaka unauona Mpanda mchungu, wewe unaondoka Mpanda unaamua kwenda kuishi Morogoro. Kumbe Mungu anataka akakufanye uwe tajiri wa Morogoro, na angekuacha Mpanda kwa mawachawi wa Mpanda ungekufa maskini. Kwa anawacha wakuroge mpaka ujue mimi narogwa, ili mradi tu ufanye maamuzi, mimi sikai Mpanda, wachawi wengi. Siku unapoamua tu kwenda Dodoma ndo Mungu anabadili maisha. Unakwenda kuwa mkuu wa mkoa, unakwenda kuwa mfanyabiashara, unakwenda kuwa mtu maarufu. Unajiuliza, hivi mimi nilizaliwa Mpanda mpaka miaka 35 sina kitu, leo nimekuja Morogoro miaka 3 na miliki malori. Mungu alitaka, alileta shari ili ifanye kheri, kwa sababu wakati mwingine kheri inafichwa ndani ya tumbo la shari. Lazima kwanza tumbo la shari libebe kheri, lipasuke tumbo la shari ndio uipate kheri. Sasa Bi Sara na Bi Hajira wakagombana ukewenza, ugomvi mkubwa mpaka mzee ikamchanganya. Wanawake sio mchezo, sikiaga hivyo hivyo, wanawake noma. Wanawake wakitaka kukuharibia hata imamu hutuba utoi. Yuko mama mmoja alikuwa anawaambia wanafunzi wa shekhe mmoja, hivi mnajua mwalimu wenu mimi ndo mwalimu wake, huyu shekhe wenu mimi ndo mwalimu wake. Mama kasoma dini anajua. Ambia huyu shekhe wenu mimi ndo mwalimu wake. Wale wanafunzi wakaumia, yani shekhe na mvi zote na ndevu, elimu kataharaji maeneo mbalimbali, kasoma. Huyu mama tunavyosikia alisomeshwa na mwalimu mwenyewe, saizi ameshakuwa kiburi, anasema yeye mwalimu wa shekhe kweli, huku sikutudharaulia shekhe wetu huku. Ikawauma. Mwanafunzi mmoja Mbeya akalipeleka kwa mzee.
Si mnanielewa? Maana wanafunzi wa Mbeya wako tangu zamani ujue. Wakalipeleka kwa mzee. Sasa mzee, mama anasema eti wewe ndo mwalimu wake. Yaani yeye ndo mwalimu wako. Akitaka kitu yeye ndo kinakuwa, na akitaka wewe usifundishe hufundishi. Ah, yule mzee akapaniki. Sema haiwezekani. Kanikosea sana mama yenu. Aliporudi nyumbani mzee akafoka. Unajua wanaume tunapenda ukubwa eh? Akafoka. Yaani wewe kuambia wanafunzi wangu mimi unaniweza? Yaani mimi usiponisomesha wewe sina darasa ninazotoa. Yaani mijaradi yote iliyojaa ndani humo yote umenisomesha wewe. Ugomvi. Mama akamwambia, mume wangu, kwani uamini kuwa mimi mumeo, mimi ni mwalimu wako? Mimi mwalimu. Sema uwezi. Akamwambia basi nisamee mke wangu, kama mume wangu, kama neno hilo limekukwaza mume wangu naomba nisamee. Mama yule akafanya mbinu zake za kike, akapunguza hasira. Akapunguza hasira. Maana mama akiamua kupunguza hasira kwa mbinu zako za kike, mbinu zake za kike, hasira yako inashuka dakika 2 tu. Na ndio maana kuna wakati unakorofishwa wewe, unakasirika wewe, unanuna wewe, alafu baada ya siku 3 unaomba msamaha mwenyewe. Yaani wewe ndo umekerwa, wewe ndo umekasirika, wewe ndo umenuna, wewe ndo unasema uongei naye, alafu baada ya siku 3 na mke wangu nishakusamehe. Alikuomba msamaha saa ngapi? Kumbe unajua siku 3 ulizolala umekunja ngumi, mahala pa kukoholea huna, lazima uombe msamaha ukohoe. Basi yule mama akasema ngoja yapite, akamwacha yule mumewe. Ikapita miezi 6, baba akasahau kabisa. Basi ile wiki mama alimpa mapenzi kuanzia Jumatatu. Ilikuwa mzee akikohoa tu, mama, be mume wangu nikuletee maji, ana glasi iko mdomoni. Ah, mzee akasema mapenzi mama atakuniua nini? Mbona penzi? Maana kuna mapenzi mengine ukipewa mpaka unajishtukia mwenyewe. Alikwenda yule mzee, ilipofika Alhamis, Jumatano jioni kuamkia Alhamisi, mama akaanza kununa. Akiitwa anachelewa kuitika, akiombwa kitu anachelewa kukipeleka. Akaenda hivyo, akaenda hivyo, akaenda hivyo, akaenda hivyo mpaka Jumatano, mpaka Alhamisi asubuhi. Usiku ule mama kalala na nguo zake. Sasa mzee anajiuliza, kulala na nguo huku kumeanzaje? Mama kila akiulizwa, usiniulize mimi. Ah, mke wangu una nini? Usiniulize. Alhamisi mchana kutwa mama hakuingia jikoni wala hakupika. Anasema vipi chakula? Nisema kwani mimi ni mfanyakazi wako? Kwani Qur'ani imesemaje? Mtume sikasema wapikieni wake zenu. Mimi sijapika, pika tule. Sasa shekhe anajiuliza, nitoke kwenye darasa nisonge ugali ale mke wangu na watoto. Watoto wakashinda njaa na mama kakomaa tu. Watoto wanalia njaa, sasa mimi sipiki, kupika kazi yako. Shekhe akaona la haula wala quwata. Ili neno. Ikafika usiku wa Alhamis kuamkia Ijumaa, mama kakaza uzi. Imefika asubuhi, mzee anakwenda kusali alfajiri, anamwambia nenda, ukirudi na jambo anataka kuzungumza na wewe. Mzee anakwenda msikitini, anarudi kutoka msikitini, anambia mume wangu umerudi salama msikitini na kuaga, mimi naondoka kwetu, nataka talaka yangu. Ah, mke wangu talaka ya nini? Anasema uhitaji kujua ya nini, chagua moja, nipe au najihuru. Yaani usiponipa kwa hiari yako najivua kwenye ndoa, siwezi kukaa kwenye haya mateso mimi. Sasa shekhe anajiuliza, nimemkosea nini? Mateso gani nimefanya? Alimchomeka maneno mpaka saa 4:30. Wanafunzi wamekuja kusoma, akamwambia leo Ijumaa sifundishi, nendeni. Saa 4:30 anaambia wanafunzi nendeni, mimi leo sifundishi. Leo si Ijumaa, najiandaa. Basi ilipofika saa 6:15 mzee anatoka bafuni kuoga, anakuta kanzu ishati watope. Nasema hapa nataka talaka, uendi kuswali. Chagua kuswali ya dhuhuri au vipi? Mzee anasema si nimpige. Kila anachowaza akiendi. Anataka kuondoka, anafunga mlango, uendi hiyo swala Ijumaa, uendi, mimi nataka talaka yangu. Na uking'ang'ania kwenda ukirudi mimi hunikuti. Mzee akaona, akarudi chumbani. Katafakari, kakosa majibu mzee, chozi linamchomoka.
Taamaki 7:30 swala ya dhuhuri, sala ya Ijumaa imepita. Ilivyofika saa 8:30 kishatoka watu ishatoka msikitini, khatibu katafutwa wa dharura, aliyeswalisha kaswalisha wa dharura. 8:30 mama anakwenda kuoga, anajipiga manukato, anaingia jikoni, anaanza kukaanga vyakula. Mzee anatoka mchumbani, kakaza macho, analia kwa machozi. Mama anakwenda kumkumbatia mmewe, anamuomba radhi huku analia, anataka kuona kama kweli anampenda au hampendi. Ndio maana alimjaribu yote hayo, anataka kujua anapendwa au hapendwi. Yani yote anasema mimi kufanyia yote, nataka kujua tu shehe, unanipenda unipendi? Shajiza Ijumaa kaikosa darsa, hakufundisha. Yani kisa tu nataka kujua mimi kana nakupenda au sikupendi kweli. Sema ndo hicho tu, mimi sina kingine. Akapikiwa chakula, kabla kimepakuliwa chakula kikapelekwa chumbani, anaulizwa shekhe, una siku ya tatu leo hujapiga mswaki, hebu chagua, unaanza chakula unaanza mimi? Maana tangu Jumatano mzee analala kavu, tatu bila hizo, tangu Jumatano. Alhamisi ikapita bure, Ijumaa hola. Mzee anaangalia, mwisho wa siku anamwambia, kwani mke wangu, kwani umenifanyia yote haya? Mwisho wale wanafunzi wanatoka msikitini kuja kujua shekhe kapatwa na nini, mbona hakuja msikitini? Wanakuja msikitini nyumbani, wanamuona shekhe ana furaha, anacheka, anatabasamu. Sasa wanajiuliza shekhe kwa fulani ndo kaacha kuja msikitini. Mwisho wa siku mwanafunzi mmoja akajitoa muhanga, shekhe, hebu tuambie, kwani kilichokuzuia kuja msikitini leo ulikuwa unaumwa? Kabla hajajibu, mama akawafuata akawaambia, mmeamini kuwa mimi mwalimu wa mwalimu wenu? Niliamua leo asiswali Ijumaa na darasa msisome. Mlisoma mkusoma? Wote akakubali hatukusoma, na msikitini hakuja. Sasa basi mimi ndo mwalimu wa mwalimu wenu, mniheshimu sana, ndo mtapata elimu ya mwalimu wenu. Ndugu zangu, wanawake akiamua kukufanyia kitimbwi, kosa anafanya yeye, na wallahi we ndo utaomba samahani. Shekhe mwingine naye alikuwa na mke mzinifu. Unajua wako mashekhe wake zao wazinifu eh? Wapo mashekhe maustadhi wake zao vitatiange, chumvi mara moja, maharage ya Mbeya maji mara moja. Kuna mwanamke mmoja wa shekhe mmoja alikuwa mwasherati, akawa usiku akitaka kuondoka anamwambia mume wake, mimi nakwenda tahajjud, nasali tahajjud. Bwana alikuwa na chumba na sebule, si mnanielewa? Ukifika saa 8 saa 7:30 ambia mume wangu mimi naenda kusali tahajjud. Shekhe anapilika za mchana, kachoka, anakoroma, najua nikiamka alfajiri nitaamshwa nioge, kama chochote nipate, baada ya hapo na kwenda msikitini. Yule mama akitoka anachukua kibao cha nazi. Hivi kibao cha nazi huku kinajulikana? Kibao cha kukunia nazi kile. Anakibinua kile, anaweka na kitu chini, alafu anachukua kanga yake anafunika, anakuwa kama mtu kasujudu. Alafu yeye anatoka anafunga mlango, anakwenda zake. Au anaacha mlango wazi anakwenda zake, anafanya mambo yake. Ikifika saa 11 anarudi, anafunua kile kibao na pembeni, anakwenda anaoga kwanza, yeye anamwamsha mmewe, anamuandaa na kwenda msikitini. Yule bwana akawa anajua mke wake mara nyingi atakuwa anasali tahajjud. Sasa kuna siku, sasa mbona tahajjud hizi sizielewi? Unajua wasiwasi kipimo cha akili eh? Siku moja mzee akasema leo nataka nimuone huyu tahajjudi kweli au uzudi huu mwanamke kaupataje? Akatoka anachungulia, anaona kama kuna kitu kimesujudu, lakini taa imezimwa, kibatari kile kimezimwa. Akawasha tena koroboi, sachi sachi huku na huku, anaona kitu kimeinama. Funua, anaona kibao cha nazi, mtu hakuna. Akaona kumbe huyu mwanamke mshenzi, yani anajifanya kumbe anaenda kuswali, kumbe ananiibia mimi, ananichiti. Akachukua komeo akafunga mlango kwa ndani, akakaa na msubiri. Maanake hapo sasa tena urudi kulala, hasira zishapanda, unataka aje atoe maelezo kalala wapi. Mara 11 alfajiri anaona anafungua mlango mzito, gonga mlango mzito, akaona hata ngoja nigonge, akagonga.
Gonga mara ya kwanza, gonga mara ya pili, gonga mara ya tatu, inakaribia alfajiri. Mzee akaitika, ulikuwa wapi? Akaambia, mme wangu na shida, nilikuwa chooni. Anambia, nilikuja chooni nikakutafuta sikuoni. Anambia, nilikuwa mle mle, wewe kuniangalia, nilikuwa kwa nyuma. Hamna, utaniambia vizuri ulikuwa wapi? Mshenzi mkubwa, unanifanyia vitu vibaya. Akaanza kumtokomeza maneno mazito, akamsema. Mwisho wa siku yule mama akaona hapa mimi lazima nitumie akili. Akaambia, mme wangu unaniacha nje, tumbo linanisumbua, ni bora nife kuliko kubaki hai. Asubuhi utaokota maiti. Pembeni kulikuwa na kisima karibu na mlango wa nyumba yao. Akachukua jiwe akalitumbukiza, akasema ya Allah. Mzee akasikia, akasema toba. Dakika mbili anasikia pop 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 pop. Si unajua maji anapiga. Sasa nishaua mtoto wa mtu. Akafungua mlango ili akaangalie kisimani, kumbe mama yuko nyuma ya mlango. Alipotoka tu, sikavaa msuli, hana chochote juu. Alipotoka tu mwanamume, mwanamke akaingia akafunga mlango. Mzee anarudi kule kuna jiwe, anakuta mlango umefunga. Mke wangu nifungule. Ambia mke wako nani? Sifungui. Sema vizuri, na msuli huo ulitoka wapi? Na wewe ndio shehe wa kijiji. Yaani kabadili kesi automatically. Sema we shehe wa kijiji umetoka wapi na msuli, umelala wapi alfajiri, mkeo sijui na mlango nimefunga. Basi yule shehe aliimba nyimbo zote zinazoitwa nyimbo. Mama anamwambia sifungui, utawaambia watu leo ulilala wapi. Hakumfungulia mpaka alfajiri. Watu wanatoka swala alfajiri saa 12 wanamkuta shekhe kaa kwenye kigoda nje, kifua wazi, mlango umefungwa. Shekhe una nini? Nasema maswaibu yamenikuta, acha tu. Sasa mwanamke anaweza kufanyia jambo katika maisha yako mpaka ukajuta kwa nini ulioa. Uko wakati ndoa umeoa kwa mahari yako, unajuta kwa nini ulioa, usingebaki mwenyewe ukaendelea na maisha yako. Hao ndo wanawake. Wanawake tunatoka kwenda nao kwa hesabu kubwa sana. Sana Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wasalam, baada ya tukio hili la magomvi ya Bibi Sara na Bi Hajara, wakamtia msinambe Nabii Ibrahimu akawa hajui afanye nini. Allah akampa ilham amhamishe Bibi Hajara na mwanawe Ismail, awahamishie katika nchi ya Hijaz, akawahamishia Maka. Sasa kwa nini Ismaili na mama yake wanakuja Maka? Mungu anataka kuufufua Masjidil Harami, msikiti wa kwanza kujengwa katika nyumba kongwe uliojengwa na Nabii Ibrahim baada ya kuja duniani. Kwa sababu Nabii Adam, samahani, baada ya Nabii Adam kuja duniani. Kwa sababu Nabii Adam alipoteremshwa kule India na mke wake alipoteremshwa pale Jerusalem, walikuja kukutana Arafa. Unavijua viwanja vya Arafa eh? Si mnasikiaga viwanja vya Arafa wakati wa Idi? Kuna mahali, kuna siku inatajwa siku ya Arafa, watu wanasimama Arafa, waliokwenda Maka wanapajua Arafa. Pale ndo walikutana Nabii Allah Adam na mke wake baada ya kuletwa duniani, walikutana pale. Walikutana pale nyakati za saa 5 asubuhi, wakasali rakaa 2 pale, wakamshukuru Mungu, wakaondoka wakaenda wakalala Muzdalifa. Asubuhi wakaondoka wakaenda Mina wakafanya tawafu, baadaye wakaondoka Mina wakaenda kufanya tawafu Al-Kaaba. Wakaondoka Mina wakaenda Al-Kaaba wakafanya tawafu. Baada ya tawafu, Nabii Allah Adam akajinyoa nywele, ndo akapewa fursa ya kumkutana na mkewe kimwili kwa mara ya kwanza wakiwa duniani. Kwa hiyo ukiangalia katika historia, Nabii Adam akaujenga ule Masjidil Harami, pale alitakiwa aswali pale. Na pale Nabii Adam alipajuaje kwamba hapa ni patakatifu? Kwa sababu ndipo lilipokuwepo lile jiwe linaloitwa Hajratul Aswadi, jiwe jeusi. Aliambiwa akalizunguke lile jiwe jeusi. Lile jiwe limetoka mbinguni katika mawe ya peponi na katika mawe matakatifu. Unaona jiwe la pili katika msikiti mtakatifu hilo eh? Kule sikumaliza kule nadhani, ndio maana unaweza kuwa unapata shida ninaposema jiwe la pili. Kule katika Masjid al-Aqsa, kule katika vile vitu saba ambavyo Nabii Ibrahim alikuwa Nabii Muhammad aliambiwa kwamba tunakuonyesha mambo kudhura zetu zilizozunguka msikiti wa Aqsa. Moja ni huyo Buraku, mahala alipokuwa anafungwa kwenye hicho kigingi alichokuwa anafungwa huyo Buraku.
Huyo Buraku ndo mnyama alikuwa anatumiwa na Nabii Ibrahim. Alafu pale pembeni nje ya mihirabu, pembezoni mwa mihirabu ile kuna jiwe. Kuna jiwe kubwa. Mtume wakati anakwenda kupanda ile ngazi, alipoanza safari, alipofika umbali wa sawa wa nyumba kama kipaa cha bati hii, lile jiwe na lenyewe liliinuka likaamua kumfuata. So wakati linakwenda, Jibrili akalizuia kwa mguu, yani akaligusa kwa mguu akalirudisha chini. Liliporudi halikutaka kufika chini, likaacha distance baina yake na ardhi, linaning'inia na kuna uwazi wa ukubwa huu. Hilo jiwe linaning'inia tangu Muhammad anakwenda mbinguni mpaka leo. Yani liko angani linaning'inia tu, halijashika popote. Na pale chini anza kupita nyoka, yani kitu chenye ukubwa wa mkono kinapita. Sio nimeeleweka sawa sawa? Kwa hiyo jiwe hili nalo ni katika mawe matakatifu, na lile Hajaratul Aswad nalo ni katika mawe matakatifu. Kwa hiyo Mungu aliposema alladhi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiun basir, miongoni mwa vitu ambavyo Mungu amevitukuza katika Masjid al-Aqsa katika vile saba ni hili jiwe ambalo lilikuwa likimfuata Mtume sallam kwenda mbinguni. Na hapa katika Masjid al-Harami kuna Hajratul Aswad, hili jiwe kubwa ambalo liko katika ule msikiti. Katika kile kijumba kuna mahala kuna kama shimo, alafu kuna jiwe kwa ndani, watu huwa wanalibusu pale. Lile jiwe lina siri kubwa sana lile. Lile ni katika mawe ya peponi, katika mawe yaliyoteremshwa pamoja na Bibi Hawa wakati anatolewa peponi. Yani ndo katika maaskari waliomfuata kwa mapenzi, ni katika mawe yaliyomfuata kwa mapenzi wakashushwa nayo. Jiwe lina siri kubwa sana la zamani kitambo. Sa mawe yote yale yaliyoteremka kutoka mbinguni ambayo yalimfuata Bibi Hawa na Nabii Adam kwa mapenzi, yote yale ni mawe matakatifu na yanamuabudu Allah na yanataka vitu vya Allah na yanafanya, anaomba msamaha kwa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia Nabii Allahi Ibrahim akawa na ukewenza wa mitala miwili, akawa anatoka Masjid al-Harami anakwenda Masjid al-Aqsa, anatoka Masjid al-Aqsa anakwenda Masjid al-Harami. Yani kazi yake ikawa Masjid al-Harami ila Masjid al-Aqsa, Masjid al-Aqsa ila Masjid al-Harami. Anafanya zamu kwa wake wake wawili katika mtindo huo. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alipofika pale katika Masjid al-Aqsa akapanda kwenda mbinguni. Wakati anapanda kwenda mbinguni, Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati anapanda kwenda mbinguni, sasa huko mbinguni huko ndiko alikokwenda kukutana na pepo Janna. Moja ya maeneo ambayo Mtume alitembelea mbinguni, alitembelea peponi Janna. Alizitembelea Janna, pepo zote, milango yote saba ya pepo aliitembelea. Milango ya pepo iko saba na milango ya moto iko minane. Kwa alitembelea katika pepo zote saba. Sasa kuna watu wanafika mahali wanasema pepo hakuna, tunadanganyana. Na mtu anafika mahala anapata mashaka akiambiwa maneno haya, peponi hakuna hedhi, peponi hakuna kufa, peponi hakuna kuoza. Si nimeeleweka vizuri? Mtu ajiuliza, akili ya kawaida tu, yani mimi sitaoza, sitakufa. Yani inawezekana uishi mahali usife wala kuoza. Akili kama inagoma hivi. Na kuna watu akili inagoma, na kama utakuwa umesoma sayansi akili inagoma kweli. Unaozaje? Na we kazi yako mwili wako ni kuoza. Sasa leo tukatuzungumze kwa ufupi sana maajabu ya Qur'ani katika kuithibitisha sayansi juu ya kuitaja pepo au kuithibitisha pepo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuelezea anga za mbali anaeleza katika sura ya 23 Suratul Mu'minun aya nambari 17. Walakad khalaqna fawqakum sab'a taraik wama kunna 'anil khalqi ghafirin. Na Mwenyezi Mungu anasema walakad khalaqna fawqakum sab'a taraik, na bila shaka tumeumba juu ya ardhi yenu hii sab'a taraik, tabaka njia njia saba. Wama kunna 'anil khalqi ghafirin, hakuwa Mwenyezi Mungu muumbaji ni mwenye kughafirika. Kwamba Mwenyezi Mungu anatuthibitishia juu ya anga ameumba njia saba.
Na njia saba hizi sio zile zilizotajwa katika Surati Al-Mulk. Katika Surati Al-Mulk sura ya 67 Mwenyezi Mungu anasema katika aya ya pili, alladhi khalaqa sab'a samawati tibaka. Mwenyezi Mungu ameziumba mbingu saba tabaka tabaka. Kuna sab'a taraik na kuna sab'a samawati, ni vitu viwili tofauti hivyo. Sab'a samawati ziko juu ya sab'a taraik. Sasa leo nataka tuzungumze tu kidogo kwenye sab'a taraik kabla hatujaenda kwenye sab'a samawati, kisha tuprove kwamba pepo ipo wala hakuna mjadala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizoziumba hizi tabaka tabaka saba, kila tabaka ameiumba ina kazi yake. Tabaka ya kwanza inaitwa troposphere. Tabaka ya kwanza inaitwa nini? Troposphere. Wanaanga wamejitahidi kuzitafuta tabaka hizi, wamezipata tabaka tano, mbili mpaka leo bado zinawapa tabu, na mbili wamezichanganya katika eneo moja. Lakini tabaka ziko saba. Mwenyezi Mungu ametuacha tuendelee kubuni na kutafiti, tutakwenda kujua miaka ya baadaye ukweli wa tabaka hizi saba. Kwa sababu zamani waliosoma chini ya miaka ya 80, tuliosoma jiografia zamani inaitwa jiografia, tunakubaliana kwamba wote tuliofaulu somo la jiografia tulipoulizwa juu ya jua, jua linatembea na kuzunguka, tulisema jua halitembei bali linazunguka katika muhimili wake. Tulijibu hivyo. Lakini ukijibu hivyo leo umekosa. Jua linatembea, washamsu tajri limustakari laha dhalika takdiru azizil alim. Qur'ani sura ya hii ni surati Yasini, surati Yasini hii sura ya 36. Mwenyezi Mungu anasema washamsu tajri limustakari laha dhalika takdiru azizil alim. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaieleza hii karne ya saba kwamba tabaka hizi ziko saba. Tabaka ziko saba. Sasa ya kwanza wanaita troposphere. Troposphere ni tabaka ambayo iko umbali wa 0 kilomita mpaka kilomita 12 juu ya anga. Tabaka hii imebeba asilimia 99.999 ya hewa zote zinazohitajika duniani. Kwanza, asilimia 75 ya hewa iliyopo hapo ni hewa ya nitrogen. Hewa ya nitrogen, asilimia 75 inabeba hewa ya nitrogen, hewa ambayo ndiyo inasababisha iwe rahisi mtu kumove. Asilimia 21 ni hewa ya oxygen. Asilimia 0.3 ni hewa ya carbon dioxide na 0.07 ni hewa zilizobaki zinachanganyika katika eneo hilo, inafanya 99.999% ya hewa zote katika tabaka hilo. Sasa tabaka la troposphere kazi yake nini? Ili ndio sehemu iliyoumbwa viumbe binadamu, ndege na wanyama na wadudu na samaki waweze kuishi, kwa sababu wametengenezewa kiwango cha hewa kilicho na mazingira rafiki ya kukuwezesha kuishi katika eneo hilo, mazingira rafiki. Kwa hiyo katika tabaka hii ndio tunaweza kumove, na Mungu ameweka uwiano wa hewa kwa kulingana na mahitaji ya uzito wa viumbe. Ndio maana sisimizi mdogo sana, miligramu point, ana uwezo wa kukimbia spidi yake mpaka mwisho. Tembo ni mkubwa sana, ana kilo mpaka 5,000, lakini anaweza kukimbia kwa spidi yake ya kilomita 50 kwa saa. Sisimizi hapepesuki wala tembo hazuiwi kukimbia, kwa sababu hewa iliyopo hapa rafiki. Mwanadamu anaimudu kwa kutembea, ndege anaimudu kwa kuruka, mdudu mdogo anaimudu kwa kumove, na mdudu mkubwa anaimudu kwa kumove. Hewa ipo hapo, na tabaka hiyo inaitwa troposphere, ambalo anga hili liko kati ya 0 kilomita mpaka takriban kilomita 12 juu ya anga, na hapo kuna hewa zote zinazohitajika maisha ya mwanadamu yaweze kuendelea. Tabaka ya pili ni stratosphere. Stratosphere. Stratosphere ni moja kati ya hewa muhimu sana, ambaye stratosphere Ndani yake hapo kuna kitu kinaitwa ionosphere. Eneo hili ndiyo eneo lenye mionzi ya kiumeme, waves system. Hata hizi satellite zinazozunguka dunia zinapita eneo hili, na hapo ndo kwenye waves za radio, simu na televisheni zote unazoziona duniani. Yaani kama isingeumbwa eneo hilo, leo tusingesikiliza simu, tusingepiga simu, tusingepokea simu, tusingeona TV, tusingesikia radio. Kuwepo kwa anga hilo ndiyo mawimbi yanapotawanywa ili redio isikike, ili simu isikike, ili kila kitu kifanyike. Yote haya yanakuwepo kwa sababu ya anga hilo kuwepo la ionosphere, ambaye ndani yake eneo hili inaitwa troposphere, I mean stratosphere, ambalo liko baina ya maili 10 na kilomita 12 mpaka umbali wa kilomita 50. Kuna siri sana hapo. Na eneo hili pia ndio tunapopata safari za ndege za aina tofauti, juu yake na chini yake. Eneo hili pia tunapata safari za ndege. Yaani kama eneo hili lisingekuwepo, ndege isingeweza kukaa hewani. Ndio maana ndege inaporuka lazima iende kuanzia kilomita 10 ndio inaweza kukaa juu hivi, kuanzia futi 12,000. Si nimeeleweka sawa sawa? Yaani ndege haiwezi kutembea humu chini chini hivi, haiwezi. Yaani kama itaruka itatembea humu chini chini hivi, itayumba, itakwaruza ardhi. Lakini ikishaenda kule hewa inakuwa nzito, zile injini za ndege zinavuta ule upepo, zinaushikilia ule upepo, alafu ndege ina move, inaogelea kutoka yale mawimbi ya upepo kama mtu anavyoogelea kwenye maji akiwa anaenda sehemu nyingine. Eneo lenye hewa ambayo inaweza kumudu mawimbi ya ndege ni eneo hilo mpaka kilomita 50 juu, ambako ndege kubwa kabisa zinavuka, ambayo ni zaidi ya futi 42,000, futi 55,000, futi 65,000 angani, kama zile roketi zinazoruka za mbali kabisa, zile ikipita inaacha weupe. Sasa ile inatembea zaidi ya futi 85,000 angani. Kwa nini inaweza kuacha weupe? Kule hewa yake imeganda, ule moshi unapotoka katishwa, ndio maana wewe unauona mweupe, unakuwa kama barafu, unakuwa mgumu, kwa sababu lile eneo linaganda, hewa yake ni ya kuganda. Kwa ukitoka kwenye stratosphere unakwenda kwenye eneo la tatu ambalo nalo lina maajabu makubwa, linaitwa mesosphere, ambayo ni wastani wa kilomita 50 hadi kilomita 80 juu ya anga, inaitwa mesosphere. Na hapa ndio kwenye anga pozo au kipozeo cha anga, kwa sababu juu ya hapa kuna ozone layer. Unaona kule juu kule kuna mahali panaitwa ozone layer, tabaka ya ozone. Kipande hiki kiko upande wa juu wake, kuna kipande cha anga kinaitwa tabaka la ozone. Tabaka hilo lina eneo la moto, yani ni moto mtupu hapo unawaka. Alafu kuna mawe makubwa yanaangukia pale kutoka katika sayari zingine. Kutokana na uzito wa hewa ya hapo, yale mawe yakifika pale yanaganda, yani hayawezi kupenya kuja chini kwa sababu hakuna force of gravity, yani hakuna gravitation force, hakuna nguvu ya mvutano. Ule moto unayaunguza yale mawe. Yale mawe yamekaa pale kwa lengo la ulinzi. Kuna vipande vya mawe vinatumika na Malaika Rahmani kuwaadhibu majini wachafu wanaochukua taarifa mbaya mbinguni, wale majini wenye tabia ya kupaa. Hao malaika kazi yao ni kutembea na hilo eneo, na ikitokea kuna kipande, kuna kitoto cha jini au kuna jini mkubwa anatoka chini ya ardhi, anapenya katika ile anga, anataka kwenda juu, kwa maana anataka kwenda kwenye samai dunia akachukue taarifa za baadhi ya mambo. Malaika wanapomuona wanachukua jiwe kutoka katika lile eneo, wanampiga nalo. Wakimrushia lile jiwe, ikitokea limetoboa kwa nguvu ya malaika wanavyolirusha, ndio linapenya katika ile anga, linakuja chini katika thermosphere. Ndio unaona kimondo kama mkaa wa mti au kizinga cha moto kinakwenda chafu, kinazima. Si inaeleweka sawa sawa? Yale ni mawe yanapigwa na Malaika Rahmani wakiwafurusha majini wahuni wanaokwenda kuchukua taarifa za uongo mbinguni au za kweli watakazokuja kufitinishia.
Kwa hiyo usije ukaona vimondo, na vimondo vinaanguka. Kuna vingine vinaanguka duniani nchi kavu, vingi vinaangukiaga baharini, lakini kwa sababu vikirushwa, baadhi ya malaika wanakuwa na kazi ya kuvichunga chunga mpaka wakavitupe kwenye maji. Wakivitupa kwenye maji, vile vimondo vinafika mahali vinakuwa vyeupe, vikipozwa vinakuwa vyeupe, vinakaa kwenye maji vinakuwa mawe meupe. Ushawahi kuona kwa waganga hawa wa kienyeji au katika maduka ya dawa, mtu anakwenda naulizia jiwe jeupe la bahati? Ushawahi kusikia hilo neno? Yapo, kama hujui ndo nakwambia. Salipo jiwe la bahati jeupe, mawe meupe yanauzwa, meupe kabisa, ni zaidi ya unga wa sembe. Ni gumu sana lile jiwe, lakini ukipata unga wake ukisagwa, ukichanganywa na baadhi ya dawa, ukioga, kila aina ya nuksi na mkosi vinaondoka katika mwili. Ni zaidi ya chumvi ya mawe hiyo. Sasa haya ni yale yanayoanguka baharini. Yale yanayoanguka nchi kavu, miongoni mwao ndio yale yaliyoanguka mfano wa Mbeya, Mbozi. Ukisikia Mbozi ni jiwe kwa Kinyakyusa kule, watu wa kule wa Kinyiha, Mbozi ni jiwe. Mbozi ni jiwe lililoanguka, lina ukubwa wa futi 22. Jiwe kubwa sana liko Mbozi pale. Robo tatu ya jiwe liko chini, robo moja ya jiwe iko juu. Watalii wanakwenda kuliona, lakini mawe yale yanapatikana maeneo mengi. Lakini jiwe kubwa kuliko yote duniani lilianguka Los Angeles, Marekani. Los Angeles, Marekani. Jiwe kubwa kuliko lote lilianguka hapo Los Angeles, Marekani. Lina ukubwa wa kilomita 12. Na ndo maana maeneo hili likaitwa Los Angeles, malaika waliopotea. Sio kweli, ni mashetani wawili waliopotea. Yaani kulikuwa na mashetani wa kike wawili walishuka, walipopigwa na ile jiwe likawafuata duniani, liliwakosa. Lakini na miaka ya mwanzo walikuwa wanaonekana pale Los Angeles, wanapopaita Los Angeles, walikuwa na sura ya kike, ni wanawake mabinti wazuri. Wale mashetani ndo walipigwa na ile jiwe likawakosa kosa. Liko pale na ukubwa wa kilomita 12, ni sawasawa na kijiji kabisa. Kilomita 12 ni kijiji, jiwe moja tu hilo. Hii ndio kusema nini? Mashetani wengi duniani na wenye nguvu wako Marekani, kwa sababu jiwe kubwa kuliko lote la kupiga shetani limeangukia wapi? Marekani. Manake Marekani ni makao ya shetani, halina mjadala. We kimbilia tu kuishi Marekani, unasema maisha mazuri, wewe unaenda kukaa mji wenye mashetani. Na ndio maana leo wako watu Marekani wanapata kila kitu, lakini hawana amani ya maisha. Wanatamani bora wangerudi Afrika, lakini wapi? Kesha ukana uraia, kesha tangaza anateswa huku, hawezi kurudi kule, hakukaliki huku hawezi kurudi. Wanaishi maisha ya kuning'inia. Kuna watu wametoa watoto wao wamekwenda kule, watoto wamekuwa baba na baba wamekuwa watoto, hana uwezo hata kumwambia, hana uwezo huo. Sasa Marekani ni moja kati ya nchi zinamiliki mashetani wakubwa duniani. Lakini super computer duniani iliyo chini ya bahari, ambayo ndio inaendesha Freemason, wajenzi huru duniani, inapatikana Marekani, ambayo ndio imetengeneza chipu ya viumbe wote duniani wanaotakiwa kuwa na microchip katika maeneo yao ya miili, ambayo moja ya zoezi la kuingiza microchip katika miili ya watu lilifanyika katika chanjo ya corona. Katika kila chanjo iliwekwa microchip. Wote tuliochanjwa tumefungwa microchip. Maneno magumu, unanitazama, ndo ukweli. Na microchip ina uwezo wa kucontrol mpaka brain yako. Supercomputer inaweza kujua wewe uliye na microchip unawaza nini saa hizi. Mashine kule inasema. Na itafika mahala microchip itakwenda kwa kila kiumbe, na dunia itafikia mahali mtu atakuwa anatibiwa kwa microchip. Unaumwa malaria huko Marekani, unachomwa sindano Nigeria na unaponea Marekani. Yaani sindano inachomwa kwenye DNA hapa kwenye mashine maalum katika sistimu yako, kule dawa inakufika Marekani, microchip inapokea dawa, inatibu malaria na maisha yanaendelea. Ndio tunakokwenda. Dunia inaenda mbali. Itafika mahala huna haja ya kutembea na daktari wako wala kuingia hospitali. Ukiumwa tunampigia simu daktari, wanakutibia huko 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 unadunda. Huko ndo dunia inakoenda. Lakini nani anafanya haya? Mustashirikina, Mazayuni, Mayahudi wako 300,000 tu duniani, ndo wanaongoza dunia hao.
Hao ndo viumbe wanaofanya dunia iende wanavyotaka wao. Mayahudi, Mazayuni wana siri kubwa. Kwa hiyo microchip ni kitu kikubwa sana, na kila mtu anafungwa microchip kwa namna yake, na yatakuja matukio mengi yatakayolazimisha dunia kufanya chanjo za dunia ambazo ndani yake itatengenezwa microchip. Na wazungu wana akili nyingi, wakishalifanya jambo wakipata idadi wanayotaka wanabadilisha system, wanabadilisha mawazo, wanakupelekeni kwingine. Corona ilipokuja na maumivu ya corona na mabalaa ya corona na namna watu walivyokuwa wakishindana, watu walivyokufa, zilivyotengenezwa microchip, watu walivyotengeneza tu, jambo lilipoaminiwa tu kwenye vichwa vya watu na madawa kusambazwa, ikaishika hapo hapo, dunia ikabadili system, ikaondoka kwenye swala la corona, likaanza kutaja vita vya Ukraine na vita vya Russia. Yaani dunia ikasahau kabisa kwamba watu washaikuwa microchip kwenye miili. Sasa tusubiri athari, si tutakuwa mazombi sijui, lakini kazi ipo. Na utafiti unaonesha usiokuwa na hiari, yani utafiti wa kweli kabisa, 70% ya wanamume waliochoma sindano za corona kwa lengo la kuzuia corona wana 30% mpaka 50% ya nguvu za kiume. Tafiti zishakubali na watu wanaendelea kuzifanya. Yaani automatically tu nguvu zinapotea. Unajiuliza zilipoteaje? Mbona mwaka jana nilikuwa vizuri? Kwa sababu lengo pia ni kupunguza kasi ya kuzaana. Waafrika mnazaana kama mnamwaga maji tu, na ndo tulivyo. Na ziko nchi zinazaa Afrika, subhanallah. Afadhali ya Tanzania mna nusura nusura kidogo. Nataka nikwambieni kuna nchi zinazaa. Kongo, mwanamke wa Kikongomani anazaa utafikiri anafyatua fotokopi. Mwanamke mmoja Kikongomani kuzaa watoto 16, 15 vya kawaida. Yaani anazaa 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 mpaka watoto 15. Mtoto wa miaka 25, binti wa miaka 25 Kongo kumkuta na watoto 8 kawaida au 7. Binti wa miaka 25 watoto 8, 6, 7. Huku mtoto wa miaka 35, binti wa miaka 35, mtoto pia anamtafuta kwa waganga wa kienyeji. Wewe kama una shida kuzaa nenda kazaa kaoe Kongo, utazaa mpaka utafyatua. Siku moja niko Goma, nilivyoondoka nikaenda kuishi kufanya kazi Lubumbashi. Binti mmoja akanambia, Shekhe, mimi nilikuwa nakupenda na kuvumilia vumilia tu, naogopa kuambia kwa sababu ulikuwa na mkeo. Ila sasa umekuja huko, naomba nikujulishe mimi nakupenda, nataka unioe. Kaambia sasa mimi sina wake wanne. Wakati huo nilikuwa na wake watatu, ila nilikuwa natangaza na wanne kupunguza jamu. Kuna wakati inabidi upunguze jamu kwa sababu hawakaliaji. Juzi tu kuna mwingine kanitumia ujumbe, nilikuwa nawaambia kina wanangu kina Jamali. Yuko binti kanitumia message anasema anaishi Kongo, yeye anataka niwe mumewe. Sio anaomba, anataka niwe mumewe. Sasa unatakaje hata mimi sijapanga? Ananiambia mimi nakupenda tu, wewe mawaidha yako ukitoa mishia nataka uwe mme wangu. Aka nikacheka mwenyewe, naambia kina Jamali, haya mambo ya duniani ana mambo huku. Sasa yule binti akafika anambia, Shekhe, mimi kitokeo na nioa nakupa zawadi ya watoto 14. Yaani nitakuzalia watoto 14. Wakati anasema hivyo ana watoto 5. Sasa akiongeza na 14 jumla ngapi? Sasa mtu mmoja anazaje watoto 19? Imekuwa mashine ya photocopy. Sasa tabaka miongoni mwa tabaka ambazo zinaizunguka dunia yetu ni hii tabaka inayoitwa mesosphere. Tabaka hii ya mesosphere ndani yake hapa ndiyo kuna thermosphere, tabaka ambayo inahifadhi unyevunyevu ili hivi sentigredi 100, mnanielewa? Boiling point. Unaona maji yakiwa yanachemka yale ya ugali, yani ule moto unaochemsha maji ya ugali, ule moto unaochemsha maji ya ugali ndio unaitwa 100 centigrade. Sasa eneo hili linakuwa na maji ya hivyo, yani linakuwa na umoto wa hivyo, moto mkali sana. Mawe hapo yanaunguzwa, ni kama jikoni panapochomwa mawe au makaa ya mawe. Eneo hilo ambayo eneo hili ni umbali wa kilomita 80 hadi umbali wa kilomita 700 juu ya anga. Sasa eneo hili moja ya maajabu yake, Kuanzia umbali wa kilomita 800 na kuendelea, kuanzia umbali wa kilomita 800 na kuendelea, joto linaondoka, inakuja hali ya baridi kali sana. Baada ya kilomita 800 inakuja hali ya baridi kali sana, yani inaondoka hali ya joto, inaingia hali ya baridi sana, na ile baridi inatengeneza kama aina fulani ya barafu iliyoganda, lakini inakuwa sio jiwe, ni hewa ya baridi. Unaweza kupenya, lakini inakuwa ni hewa ya baridi sana. Kwa namna palivyo hapo, chochote unachokiweka hapo hakiwezi kuoza. Yani ni zaidi ya friji hiyo. Yani ikitokea hapa sasa hivi unaenda kuchukua bamia au jani au damu ya mtu umeichana au ya kuku umeikata ukaiweka kwenye chombo ukaenda kuipachika hapo, hata ukirudi baada ya miaka 500 kila kilichomo kwenye damu kitabaki vile vile, na hakuna kiruirui atakayezaliwa, na haiwezi kuoza wala haiwezi kuharibika. Eneo hili linasadikiwa hakuna kitu kinachoishi hapo kinaoza. Kila kitu kinachoishi hapo kinabaki kuwa hai. Kama tomato vile vile ulivyoichuma, kama we utaenda utawekwa hapo utabakia kufa, utakufa tu kwa sababu huwezi kupumua, lakini kila kitu kitabaki vile vile. Yani tukikuchana damu cha itamwagika kama inamwagika sasa hivi, kama ndo unakatwa unakufa, lakini utakuwa huna uhai, utakuwa umeshakufa. Yani wewe utakuwa umekufa kwa sababu ya kushindwa kupumua, lakini utabaki amani na salama pale kwa sababu tu utakuwa umekosa hewa ya oxygen, lakini mwili wako utabaki ukiwa mzima vile vile, hauharibiki hata kidogo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kuanzia kilomita 800 mpaka kilomita 1000 na zaidi huko angani, huko kunabaki kuwa sehemu salama na anga hewa isiyokuwa na kitu chochote kinachoweza kufa. Yani kila kitu kinabaki mpya, kizima na kiko salama. Maana yake nini? Maana yake miili yote isiyohitaji hewa ya oksijeni kwenye kupumua, hapo ina survive. Ina maana baada ya kiyama tutafufuliwa. Si Mtume sasa anasema kila mtu atafufuliwa kwa umri alionao, lakini watu wote wataingizwa peponi kwa umri wa miaka 35, maanake watavaa umbo jipya. Watu wote wataingia peponi na umri wa miaka 35. Hakuna mzee anaingia peponi. Peponi wazee hawaingii. Hamna kuingia peponi mzee. Wazee peponi ngo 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 hawaingii. Sio hawataingia wataenda motoni. Umri wao wa uzee utakuwa cancelled, utaondolewa, watarudishwa umri wa miaka 35, alafu ndo waingizwe peponi. Kwa sababu peponi mwanamme mwenye wanawake wachache atakuwa na wanawake 72. Ukiwa na miaka 80 wanawake 72 utakuwa unasoma dua tu usiku. Utafanya nyiradi mpaka zikukome. Lakini miaka 35 na pawa ya kule mbinguni unaweza kucharaza tatu tatu, unasafiri tu. Tatu umesafiri hapa, tatu umesafiri hapa, kama bao na kete. Hiyo ndio Mwenyezi Mungu alivyopanga pepo itakavyokuwa. Kwa hiyo peponi, kwa mujibu wa sayansi, kabla ya kuizungumza pepo mbali kule, hapa tu katika anga za dunia, kuanzia kilomita 1000, kuanzia kilomita 1000 kuna uhai mpya na kuna viumbe wapya wanaishi pale ambao si binadamu, lakini wana survive na hawafi. Na ndio maana eneo hili linazungukwa na malaikatur rahmani, hawafi, malaika hawafi. Ndugu zangu, maudhui ni ndefu, lakini tushosheke na haya. Nimezungumza nanyi masaa mawili, nadhani nimezungumza vya kutosha, kuanzia saa 10:30 mpaka saa 12:30 ni takriban masaa mawili. Kwa leo tutosheke hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitia taufiki, wakati mwingine nikija tena katika mji wa Mpanda, katika mji wa Mpanda hapa katika mkoa wa Katavi, nitakuja tena kuzungumza nanyi ili kuweza kujifunza mengi.